Hiki ni kikao cha kikundi kazi cha TNBC, Baraza la Taifa la Biashara. Kikundi kazi ambacho ni cha kushughulikia mazingira ya biashara, ambapo mimi ndo mwenyekiti wa kikundi kazi hiki. Kikundi kazi hiki kinakusanyia wadau wa serikali, watendaji kutoka taasisi mbalimbali za serikali, lakini na sekta binafsi kwa upana wake, sekta binafsi pamoja na vyama vyao na wawakilishi wao mbalimbali. Lengo la kikao hiki ni kufanya tathmini ya bajeti kama chombo cha kukuza uchumi, jinsi bajeti yetu iliyopita ilivyo address au ilivyoshughulikia masuala mbalimbali ambayo yamezungumzwa katika blueprint. Blueprint ni mpango wa kurekebisha mazingira ya biashara nchini. Kwa kiwango gani bajeti yetu imesaidia kuboresha mazingira ya biashara nchini? Na kwa kiwango kikubwa bajeti yetu imeweza kushughulikia changamoto mbalimbali kwa kiwango kikubwa sana. Mfano, bajeti imefuta zaidi ya tozo 232 ambazo zilikuwa zinasumbua wafanyabiashara katika sekta mbalimbali. Lakini sheria zaidi ya 40, sheria na kanuni mbalimbali zaidi ya 40 zimefanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara basi yanakuwa ni mazuri. Kwa ufupi ni kwamba bajeti yetu imekuwa ni nyenzo muhimu ya kuboresha mazingira ya biashara katika nchi yetu. Tutegemee kwamba uchumi utaendelea kukua. Tutegemee kwamba wafanyabiashara watachangamkia fursa ambazo serikali imezitengeneza kwa kutumia mifumo ya kikodi, lakini tutegemee kwamba hata hapa katika mazungumzo inajionyesha wazi. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanasema sasa wataongeza uwekezaji katika biashara ya mafuta, refined oil, na ukizingatia hilo ni eneo ambalo serikali imepunguza kodi. Kwa kuna baadhi hata hapa wanasema kwamba wataongeza uwekezaji katika eneo. Kwa hiyo kutaongezeka uwekezaji na kutakuwa na chachu ya ukuaji wa uchumi kwa ujumla.
Na kikao kati ya kamati tendaji ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara ambayo inajumuisha watu kutoka private sector, sekta binafsi na serikali. Na ni kikao muhimu kwa sababu katika kuboresha mazingira ya biashara ni muhimu kwamba pande zote mbili tunaongea. Na mtakuwa mnafahamu kwamba serikali imefanya kazi kubwa ya kuboresha mazingira. Kazi kubwa kweli imefanyika, na kama mnavyojua kuna tozo zimepunguzwa, kuna sheria zimeondolewa, zimeboreshwa na kadhalika. Na katika kikao hiki leo hii tunachukua stock, tunafanya tathmini tumefikia wapi na je, maboresho yote haya yaliyofanyika yamekuwa na impact gani katika uchumi wetu, katika kukuza uchumi wetu. Na kitu kimoja ambacho kinajitokeza sana sana ni kwamba kuna umuhimu vile vile wa private sector kutambua ni maboresho gani yamefanyika, kwa sababu ni mengi na mengine kusema kweli hawayajui. Ni vyema wakayajua, lakini bado kuna mengi ya kufanyika na tunaendelea kujadili sasa katika kutazama tunahakikishaje kwamba tunaongeza kasi ya kuboresha mazingira ya biashara nchini. Kwamba maboresho haya ambayo yanafanyika yanakuza uchumi, sasa yakilenga katika maeneo matatu. Moja ni kupunguza zile gharama za ulaji. Wenzetu wanasema kupunguza gharama zile ili kuongeza ulaji wa mwananchi. Na ulaji ukiongezeka, wenye viwanda, wenye biashara watazalisha zaidi, uchumi unakuwa. Eneo lingine ni kuongeza uwekezaji, investment katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi. Na hii inahitaji maboresho haya ambayo tunaongelea leo hii. Alafu lingine ni maboresho haya ni kuhakikisha kwamba yanalenga kuongeza vile vile bidhaa tunazouza nje.
Bidhaa tunazouza nje na uwezo wetu wa kutengeneza bidhaa hapa hapa nchini. Kwa hiyo mategemeo yetu sisi ni kwamba moja, maboresho haya impact yake itakuwa ni kukuza uchumi kupitia njia nilizotaja. Pili ni kuhakikisha kwamba tunavyofanya maboresho haya kuna principles zake ambazo hii blueprint ambayo tunaongelea imeziainisha vizuri sana. Kwa hiyo sisi msisitizo wetu ni kwamba tunapofanya haya maboresho tuhakikishe kwamba yanafuata principles zile.